Hii ni kesi ambayo tulianza kuzungumza wiki iliyopita, na kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna maoni tofauti tofauti, na moja kati ya maoni ni kwamba waliomba basi tumtafute mtaalamu ili aje azungumzie hili hapa swala kwamba inawezekanaje mapacha lakini wakawa na baba wawili tofauti.
Naam. Oh yes. Mm.
Yani pacha A tuseme labda Kulwa ana baba yake na Doto ana baba yake.
Mm.
Bwana, tukalichukua hilo tukalibeba kama begi la mtoto wa shule, na hatimaye bwana siku ya leo tumekuwa na daktari bingwa masuala ya uzazi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, anaitwa Dr. Benjamin Kimario. Tuko naye hapa siku ya leo. Ni baraka kwetu, baraka kwako pia mwana Pilika Pilika. Daktari, habari za asubuhi, habari za majukumu, karibu sana Pilika Pilika.
Salama kabisa, asante sana, nashukuru kabisa.
Buheri kabisa eh? Bwana, kuhusiana na hii hapa kesi kwamba hili jambo linawezekana kweli, na kama linawezekana hii ikoje kitaalam?
Cha kwanza kabisa ni declare interest, inawezekana, isipokuwa ni hali ambayo huwa inatokea nadra, lakini inawezekana kabisa.
Mm.
Na ili tuende sambamba na wasikilizaji wetu, tuanzie nyuma kidogo. Unapozungumza swala zima la mapacha, tuna mapacha wa aina mbili. Tuna mapacha ambayo tunaita identical twins na fraternal twins. Identical twins ni mapacha ambao wanatoka kwenye yai moja. Lile yai linarutubishwa na mbegu ya baba, lakini linakuwa ni yai moja kabisa. Lakini kwenye ule mchakato ambao tunaita meiosis and mitosis kitaalam, unatoka na ule mnyambuliko wa vile vinasaba, yai hili hutokea bahati, tuseme ni bahati au ndo mambo ya Mwenyezi Mungu, linajigawanya, linatoa watoto hawa, lakini yai ni moja.
Mhm. Wawili. Okay.
Hiyo ni identical, ni wale mapacha wanaofanana.
Wamefanana, yes.
Kwa wale vitu vingi wanakuwa wamefanana, kwa hiyo ni mapacha wanaofanana. Aina ya pili ya mapacha ni ambao ni wa kawaida, ambao ni ndo wengi, ambapo kunatokea kwamba kwenye mchakato mzima wa mayai ya mama, ieleweke kwamba mwanamke kila mwezi kwenye ile pool yake, kwenye ile dimbwi la mayai alionayo mwanamke, huwa yanatoka mayai 10 mpaka 15.
Mm.
Yanatoka kwamba ndo yanataka yakapevuke.
Yes.
Lakini maajabu ya Mungu, fiziolojia ni kwamba yale mayai kwenye ule mchakato wa kupevushwa huwa kuna fakta ambazo zingine huwa zinakuwa pale kuzuia yasipevushwe yote, yasifike mwisho yote.
Mm.
Kwa hiyo ina maana hapo kwa mwezi mwanamke anaweza akapoteza mayai 10 mpaka 15, lakini moja tu au basi mawili kwa wale wanaopata mapacha wasiofanana ndio anafika mwisho.
Fanana.
Kwa hiyo likifika moja ndo sisi wengine wa kawaida wote tunazaa mtoto mmoja.
Mmoja.
Yakifika mawili mwisho, bwana nyota, ndio mapacha wasiofanana. Kwa hiyo mbegu kwa sababu ziko nyingi za kumwaga, mshindo mmoja bilioni 40, zikakimbia zikafika kule labda hata milioni hata 10, lakini inahitajika hii. Kwa hiyo kwa yale mayai mawili ni chapu tu.
Moja.
Kwa hiyo ya mayai mawili yatarutubishwa, utapata mapacha wasiofanana ambao ndo wengi. Kwa
Mm.
Sawa.
hiyo ni mayai mangapi bwana?
Mawili.
Mawili yamefika pamoja kule kwenye pool yalitoka mayai 10 au 15.
Kwa hiyo hapo kabla hujaendelea, kwa hiyo kuna wale ambao wanajifungua watoto watano, watatu, sita na kuendelea, nao mayai ni hayo hayo.
Sababu ndio hiyo hiyo. Yaani mwanamke tunaita ma super women.
Mm.
Hao ni wanawake ambao yakitoka ile 10 mpaka 15 yanayovutika sasa yanakuwa hata matatu.
Mm. Mm. Okay.
Unaweza kukuta mwanamke mama watatu na ala hajatumia njia ya kupandikiza.
Mm. Oh yes.
Sasa yule bwana yeye kwa yale mayai 10 mpaka 15 yaliyotoka kule matatu yalifanikiwa kufika mwisho.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni mambo ya Mungu kwamba hatujifungui kama labda wanyama wengine, panya sio anatoa wangapi, sio nani nguruwe wangapi, sio ndio mambo Mungu aliyoyaweka.
Oh yeah. Mm.
Kwa mwisho mara nyingi ni mmoja, lakini au wawili au wachache watatu.
Oh yes.
Kwa hiyo nimesema hivyo ili tuelewe kwanza.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri imeeleweka. Sasa tuje kwenye topic yetu.
Tukirudi hapa ndio kwamba inawezekanaje sasa ndio.
Sasa ndio tunarudi kwenye topic yetu sasa. Kinachotokea ni kwamba kama nilivyosema, kwa mwezi mwanamke anatoa mayai mengi 10 mpaka 15.
Sawa.
Sawa. Sasa kuna vitu vifuatavyo. Cha kwanza ieleweke kwamba kuna wakati mayai haya 10 mpaka 15 inaweza ikatokea ule umalizikiaji wa upevushwaji. Kwa mfano yameamua kufika mawili, basi tuseme yameamua kufika mawili, lakini nyakati zake za upevushwaji kumalizia kukamilika yakatofautiana. Si unaelewa?
Yametofautiana.
Yakatofautianaje?
Kwenye kupevushwa.
Yaani kwa mfano yai kuna muda limekamilika sasa. Si ndio bana? Limekamilika. Kama unahesabu moja imefika 10.
Sawa.
Sio unaelewa? Sasa hii moja kufika 10 kwa yai hili la kwanza ikafika leo. Lakini moja kwa mpaka 10 kwa yai la pili likachelewa kidogo. Maybe hata baada ya siku 3 au 4. Sio umeelewa? Vyote hivyo vinawezekana. Kwa hiyo kinachotokea hapo ni kitu kifuatacho. Yai la kwanza limepevuka leo rasmi. Mwanamama amekutana na mtu leo. Ina maana moja kwa moja lile litapevushwa. Likishapevushwa, uwezo wa mbegu kukaa kwenye via vya uzazi vya mwanamke zimetofautiana kuanzia siku 2 mpaka 5. Kuna mwanaume mwingine akitoa mbegu zake leo, ina maana siku 3 zinakuwa zimeshaondoka.
Zishaondoka.
Mwingine siku 4, mwingine siku 5. Sasa ukija kuangalia sasa, tuseme huyu basi yai limeshapevushwa, mbegu zimekaa siku 3 zimekuwa vanish. Yai la pili sasa linakuja na lenyewe limechelewa kidogo kumalizia, linakuja baada ya siku 4, linakuja lile yai. Likija lile yai, huyu mwanamama anakutana na mtu mwingine, litapevushwa. Lakini ieleweke kwamba kitaalamu utofauti wa mimba ni ndani ya mwezi mmoja. Ina maana mwanamke akishika mimba ndani ya mwezi mmoja, wewe huwezi kutofautisha kwamba mimba hii imeshika tofauti na hii. Hapana, huwezi.
Oh yes.
Hauwezi kabisa. Inakuwa mimba hii moja, lakini ule muda wa yai kumalizia umepishana, mbegu zimeingia tofauti.
Moja. Kwenye upevushwaji.
Kwa moja kwa moja hii kitaalamu tunaita hetero paternal superfecundation. Hiyo ndio kitaalamu inaitwa hivyo. Hetero ina maana ni wengi, sawa? Pateno ni baba. Superfecundation ni ule uwezo wa mama sasa kuyatoa yale mayai katika fashion hiyo, kwa sababu hiyo fashion sio ya kawaida. Hii kuna wanawake kama vile unavyoona mwanamke anapevusha mayai yake, anakuletea matatu, anaitwa mama watatu. Ndio ile super sasa, ule uwezo, ile super fecundation. Mama watatu hata hajapandikiza, ni mayai kafikisha yote matatu yamerutubishwa.
Matatu.
Kuona hii pia inaitwa hetero tofauti, pateno baba, super fecundation ni ule uwezo wa yule mama kwamba yeye basi ndio mayai anatoka, lakini ameweza kutoa mayai mawili tena kwa ka interval kidogo ka utofauti. Ieleweke amri inapotoka kichwani kwamba mayai mkapevuke, huwa inakuja mayai, kuna yai la kushoto na yai la kulia, ndio linatoa hizo tunazoita hizo ovum sasa, ambazo ndio kama yai kabisa.
La kulia.
Na ieleweke kwamba ile amri inapotoka inategemea tu kulingana na inhibiting factor za mwili, zinaweza zikalimiti yakatoka upande huu au huku na huku au yakatoka upande huu. Ni mambo ambayo kidogo ni Mungu ameyaweka.
Yes.
Sasa huwezi kujua labda amri ilivyotoka moja limetoka huku, nyingine likatoka huku, au yote akatoka upande mmoja.
Mmoja.
The issue is now, wakati wa mbegu zimefika pale, zimekuta yai, ni kipindi kipi? Kwa hiyo unaweza kaona kia ideology inaweza zikawa siku tofauti, mradi tu yale mayai yametofautiana. Kwa hiyo sasa vinasaba vya baba huyu vitarutubisha yai hili na vya mama vya ikijo hili vitarutubisha na yai nyingine.
Baba mwingine.
Kwa hiyo hawa watoto sasa watakuwa wana vinasaba nusu vya mama, lakini nusu wa kila mtu cha baba yake. Kwa hiyo bwana Nyota, hiyo inawezekana kabisa, lakini ni rare kutokea kwa sababu wanawake wengi huu uwezo huo unakuta haupo. Lakini kama vile tunavyoona mapacha watatu wapo, si ndio? Wapo kibao tu, mama watatu wapo. Ndio hivyo hivyo na mwanamke anaweza kawa. Sasa kuna vitu kama viwili vitatu hapa. Cha kwanza, huyo mwanamke aweze kuyatoa hayo mayai kwa huo muda wa interval. Cha pili, ashiriki na watu tofauti.
Wawili, tofauti.
Hasa hapo unavyozungumza kwamba ndani ya mwezi mmoja ndio mimba ile inaonekana imetungwa, hauwezi kutofautisha kwamba hivyo. Tunatambua vipi? Ultrasound inaweza kuonyesha tofauti kwamba huyu ana mimba ndio, lakini A ni ya baba fulani, B ni ya baba fulani.
Bwana Nyota, hapo kinachoweza kugundua ni kitu kipimo kimoja tu ambacho tunakiita DNA paternal testing. Ni sawa sawa tunavyopimaga nini?
DNA kile kipimo.
Kugamua huyu mtoto ni baba yupi. Hicho peke yake. Hata sasa hawezi kukwambia, hata tunaweza kukwambia huyu mama ana mapacha, imeisha hiyo.
Lakini sio kipimo kingine.
Kwa haiwezi kuambia chochote.
Wiki ya ujauzito.
Mm.
Lakini kwamba si ya huyu bro, hapo hakuna.
Mm.
Wala kwa mkemia mkuu
Kinachoweza ni DNA peke yake. Kitakwambia bwana mapacha huyu babake ni huyu, huyu mwingine.
Edisoni Albert.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo yule mwamba alikuwa sahihi kabisa kuwa na shaka juu ya mke wake kwa wale watoto, kwa sababu yeye anasema kwamba watoto wamezaliwa mapacha, kwa akawa na shaka mtoto mmoja hafanani naye kabisa, wala hakuna ndugu yake yeyote anayefanana naye, wala mtoto hafanani na mama yake.
Mm. Mm.
Kwa akawa ana wasiwasi kwamba huenda ikawa huyo pacha mwingine si wa kwake. Sasa Nyota akahisi kama vile mwamba labda anakimbia majukumu.
Lakini kwa maelezo yako uliyozungumza ndugu mtangazaji, haijitoshelezi kusema hivyo kwa sababu zifuatazo.
Naam.
Vinasaba vina mambo magumu kidogo. Usishangae mtoto wako afanani na wewe wala yani wewe au na mke wako, yani hawafanani yani.
Hata na babu yake.
Sasa babu huwezi kutrace. Kwa hiyo vinasaba huwa vinatembea. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba huyu mtoto expression, kuna vitu tunaita genotype na phenotype. Ni muonekano wa mtu wa nje na wa ndani.
Oh yes.
Wa nje unaweza kusema kwa mfano tuchukue basi hivi vizazi viwili, vile vinasaba vilikuwa vimefichwa ndani, lakini ni vya kizazi cha tatu huko ambacho wote watu hawajui.
Oh yes. Na. Yeah.
Vinasaba vile havikuwa expressed nje, vimebaki ndani.
Ndio.
Kwa huyu vimetoka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haijitoshelezi kabisa mtu kuanza kufananisha mikono, miguu, uso na baba na mama, ukasema havifanani kwa uso wangu.
Pua, sijui masikio.
Kitaalamu haijitoshelezi. Kwa sababu inawezekana vile vinasaba vizazi hivi viwili havikuwa expressed nje, lakini ndani kavibeba. Ni sasa tunavyosema watu ambao wana changamoto kidogo ya ngozi, unaweza kukuta mama ana changamoto ya ngozi, ya ulemavu wa ngozi, wale weupe na mama akazaa mtoto wa kawaida, unafikiri kwa nini?
Kapanda babu kuzalia babu. Yes. Yeah.
Vile vinasaba, kuna vinasaba ndani yao ambavyo ni vya kawaida. Vikikutana vile vya kawaida wanazaa mtoto wa kawaida.
Oh yes.
Vikikutana vile ambavyo vina ile changamoto wanatoa kama, sio, unaelewa bwana Nyota?
Kama wao.
Kwa hiyo haijitoshelezi kabisa ku express kwamba eti tumezaa mtoto jamani, sio mama sio baba, hawafanani.
Mm. Wala babu yake hayupo.
Sasa hiyo ni mambo ambayo ukitaka utaalamu lazima ufanye vipimo vya kitaalamu.
Sawa.
Kwa hawa labda watoto ambao wana mapacha ambao wana baba tofauti, kuna uwezekano wakatoka wamefanana
Ndio.
kimionekano?
Ndio.
Yaani wamefanana kimionekano alafu ndio
Kwa mfano tumeshasema kwamba watoto hawa wote wana share vinasaba vya mama wote wawili.
Wanatoka na vinasaba nusu. Oh yes.
Na wana share, kila mmoja ana share pia vinasaba vya nani? Vya baba.
Vya mama.
Vya baba yake tofauti.
vya baba yake tofauti. Mm.
Oh yes.
Ieleweke kwamba kwa maelezo ya kwanza, vinasaba vina tabia mbili, aidha vijitokeze nje au vibaki ndani.
Ama vijifiche ndani.
Bwana Nyota, tuashumu sasa vile vinasaba vya mama vimekuwa vikali, vimetoka vyote nje,
Kwa
Mm.
hawatafanana.
watoto wote wawili wanafanana.
Watafanana na mama yao, hatafanana na baba zao. Lakini ikitokea vile vinasaba vya baba sasa vimemtawala mama, hapo ndo kutakuwa kuna tofauti.
Oh yes. Yaani unajua kwa nini nimecheka?
Mm.
Yaani mfano ni yao mapacha, alafu ni baba tofauti, alafu wote wanafanana na mama yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wao wote wangu hawa. Kwa hiyo mwisho wa siku yani ni mpaka mfike kwa wataalamu.
Mm.
Kwa hiyo kufanana kuto kufanana nayo pia sio hoja ya kutia
Mm.
Sio jibu.
tiki kwamba si wa kwako. Wanaweza wakafanana
Yes.
Mm.
na mambo yakawa tofauti.
Wasio wa kwako pia wewe mwanaume.
Oh yes.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo, niko sahihi nikisema kwamba wanaume wenzangu, ni vizuri kwa huyo mtoto aidha ufanane naye usifanane naye, afanane na mama yake asifanane, uende ukapime DNA.
Sasa ukifanana naye Nyota ukafanana, hasa mtoto ushafanana naye
Hapana, hatushauri.
Kwa nini haushauri?
tena ukapime DNA yani.
Kwa nini hatushauri?
Hatushauri hicho. Hatushauri kwa sababu ufanane naye usifanane naye, anaweza akawa kwako na hata sio kwako. Sasa unaenda kupima nini? Mimi nina scenario moja ya
Itakusaidia.
Ndio.
jamaa yangu ambaye nilimtibu mwaka jana. Alikuwa na mwanamke, baadaye akapata shida akafariki. Akawa mke mwingine, wakawa hapati watoto. Sawa. Lakini huyu alizaa naye watoto watatu. Huyu aliyefariki.
Marehemu. Oh yes.
Baada ya hapo mtoto wa mwisho yuko alikuwa form 3, wale wako chuo kikuu. Nikafanya vipimo wote. Nikakuta mzee mambo vurugu vurugu kabisa, yani hamna kitu mzee.
Wale
Yaani wale watoto wote sio?
Mzee akawa hana mzee akawa mbegu zake zikawa sio nzuri.
Sikiliza.
Mm.
Ndio.
Yule mzee nikamshauri vitu vya kufanya, lakini kilicho leta shida usiku ule alianza kuwaza, watoto watatu ni wangu. Wa mwisho yuko form 4, wa mwisho ni wangu, ikamsumbua sana, akapata shida bila akanirudia tena, kuja na bodaboda siku hiyo, yani amekuwa frustrated.
Mm. Mm.
Ananiambia, bwana, tumepima vile na nini, umeshauri, lakini mimi na doubt. Nini?
Watoto watatu watakuwa wangu?
Mm.
Nikamwambia sasa rafiki yangu, nikwambie kitu, wewe unataka ufe mapema.
Mm.
Cha kwanza ni kwamba haiwezekani wale watoto leo hata kama sio wako, wawili wako chuo, mmoja yuko form 4.
Mm.
Utaanzaje kujitoa kwamba wewe sio baba yake?
Hapo sasa.
Alafu hii itakusaidia nini mpaka sasa hivi?
Na mama yao hayupo.
Na mama hayupo. Itakusaidia, utawapeleka wapi sasa?
Mm.
Kwa hiyo nilimjenga kisaikolojia akakaa vizuri.
Yes.
Kwa hiyo at the end of the day, mwisho wa siku, sioni kama hakuna jambo kubwa la kusababisha kupima.
Mm.
Sioni haja ya kupima DNA.
Hicho unachokisema, kuna ndugu juma lililopita tu nao wamefanya vipimo vya DNA. Tayari baba yao alishafariki, yaani wazazi wao washafariki. Kwa hiyo kwenye upande wa kugawana mirathi ile mali zile, wakawa wana wasiwasi kwamba tena shangazi mtu ndo alikuja na hiyo hoja kwamba huyu mimi na wasiwasi mtoto wa kakaangu. Kweli walivyopima ikabainika yule mtoto si wa marehemu kaka yake, kwa hiyo wakamwengua kwenye ugawaji wa nanili.
Unaona sasa? Sasa hilo ni janga ambalo yule mtoto kuna vitu staki nyingi atakosa hata kama alizifanyia kazi.
Atakosa, yes. Mm.
Na utamweka kwenye matatizo makubwa sana ambayo sio ya lazima.
Anaitwa kwanza huyu ni daktari bingwa masuala ya uzazi kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dr. Benjamin Kimario, na tumeliweka sawa hili hapa la mapacha wenye baba tofauti.
Oh yes.
Ujumbe wako bwana ambao uliotutumia kupitia 0683802966 bila shaka utakuwa umejibiwa vizuri kabisa. Dokta, sisi bwana tumefurahi sana kukutana na wewe. Kama mtu labda atakuwa na swali lake mwenyewe binafsi kwenye mitandao ya kijamii, iwe Facebook, iwe Instagram, iwe TikTok, tunakupata kwa jina gani?
Haya, mtu akiingia tu aandike Dr. Benny Kimaro. Akiandika Dr. Benny Kimaro moja kwa moja ataingia kwenye mitandao na atakutana na elimu nyingi za namna hii.
Asante sana.
Yes.